Miongoni mwa wasanii Tanzania ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, huwezi kuacha kumtaja Belle 9. Tunaelewa uwezo wake mkubwa na mangoma yake, kwa mfano kama Sumu ya Penzi, Masogange, Yes, Nilipe Nisepe na magoma mengi ambayo kiukweli mashabiki walikuwa wanaenjoy mpaka muda huu. Ni ngoma ambazo zinaishi kwenye masikio ya watu wengi. Lakini pia ngoma yake ya mwisho ambayo ameiachia hadi kufikia muda huu inaitwa Asante, ina miezi 6 tu tangu alivyoiachia kwa mashabiki zake. Kwa hiyo kuanzia Asante mpaka muda huu kuna kimya fulani ambacho kimepita kwa Belle 9, na watu kipitia baadhi ya kwenye posti zake utaona mashabiki wakiuliza kazi mpya inakuja lini, kwa sababu ni miezi kama 6 imepita, imekuwa ni kimya, hakuna kazi nyingine yoyote ambayo Belle ameiachia. Na kuna kauli inasema kwamba kimya kingi kina mshindo. Wasanii wengi wanakuwa kimya, huwezi kuwaona, lakini wengine wanakuwa wako chimbo kuandaa kazi zao ambazo mashabiki wanakuwa wanasubiria kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Belle ukimya wote wa miezi 6 alikuwa yupo chimbo akiandaa EP yake. Huu mwaka umekuwa uko busy sana, wasanii wamekuwa katika harakati za kuandaa album, wengine katika harakati za kuandaa EP zao. Kwa hiyo Belle ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa chimbo kuandaa EP yake kwa ajili ya mashabiki zake. Ameshare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia akaunti yake ya YouTube. Kuna video ya dakika 9 akielezea kuhusu EP yake ambayo ameipa jina la Baba Boss TV. Ni EP ambayo inaitwa Baba Boss TV. Nadhani watu wengi mtajiuliza kwa nini ameipa jina la Baba Boss TV, ina maana gani hiyo EP? Sikiliza hapa Belle akielezea sababu hasa ya kuita EP yake Baba Boss TV.
Pamoja na Bridge Young Lunya amefanya verse ya pili. Leo nitaongelea kidogo EP yangu ya Baba Boss TV. Kwa nini nimeita Baba Boss TV? Nimeita Baba Boss TV kwa sababu kwanza EP inatoka tarehe 9 ambayo ndo tarehe ya mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo naitoa hii kama zawadi kwake na respect kwake, kwa sababu mimi niliwahi kusema nimezaliwa tarehe 9, lakini sio kweli. Lakini mtoto wangu amepata bahati ya kuzaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo naitoa hii just for the love and respect kwake mtoto wangu Bosi. Kwa hiyo EP yangu inaitwa Baba Boss TV. Kwa nini TV? TV kwa sababu style ambayo nimeitumia, skills ambazo nimetumia, aina ya muziki ambao upo kwenye EP nzima ni mtiririko wa muziki ambao labda inawezekana Afrika Mashariki sio rahisi sana kuusikia. Hata mimi pia unaweza ukanisikia, lakini kwenye collab labda sometimes, na imekuwa mara chache sana kwa waimbaji wengi wa Afrika Mashariki kufanya type ya huo muziki. Kwa hiyo jiandae kupokea muziki mzuri ambao kupitia kusikiliza utaona kitu. That's why nimeita Baba Boss TV.
Yes, kwa hiyo sababu hasa ya kuipa jina la Baba Boss TV ni kwa ajili ya mwanaye amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo kama zawadi kwa ajili ya mtoto wake anaitoa EP tarehe 9 ya mwezi wa 6, na naona pia akaipa jina la Baba Boss TV. Na katika EP hiyo kuna ngoma ambayo amedokeza hapa itakuwepo ambayo kafanya na Young Lunya, inaitwa Hayatabiriki. Ni ngoma ambayo ipo katika EP yake ya Baba Boss TV. Kwa hiyo ni miongoni mwa kazi ambazo utazipata humo kwenye kolabo amefanya na Young Lunya. Naamini watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia kazi nyingi za Belle. Unaelewa ni msanii ambaye yuko na uwezo mkubwa sana wa kuimba na amekuwa kimya kwa miezi 6, unajua. Kwa hiyo safari hii anakuja na EP kwa ajili ya mashabiki wake, na siku ambayo itakuwa ni birthday ya mtoto wake tarehe 9 ya mwezi wa 6 ndio siku ambayo anakwenda kuiachia. Nafikiri ndani humo kuna kazi nyingi ambazo zinakuja kuleta burudani kwa mashabiki zake. Tunaelewa mziki wa R&B kwake upo kwenye damu, ni mtu ambaye anafanya mziki vizuri sana, na tumeshuhudia mara nyingi pia akifanya kazi hizo, akishirikishwa kwenye machorus, amekuwa akifanya poa sana. Nyimbo zake mwenyewe pia tunaelewa amekuwa akiumiza kweli kweli. Kwa hiyo binafsi mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaisubiria kwa hamu EP yake hiyo ya Baba Boss TV. Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Belle anakileta kwa mashabiki zake na kwa watu ambao wanapenda mziki mzuri. EP ya Baba Boss TV inakuja kwa ajili ya mashabiki. Achia maoni yako, lakini pia kubwa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.